Shalom, Bwana Yesu asifiwe. Nikawa na tafakari kwenye kitabu cha Mwanzo 39. Biblia inasema kwamba Yusufu akanunuliwa kutoka kwenye mikono ya Waishmaeli na Potifa ambaye alikuwa ni bwana wake. Na Mungu akafanya kila kitu kwa mkono wa Yusufu. Na bwana wake alipoona vile akamweka juu ya vitu vyote isipokuwa mke wake. Na Biblia inasema kwamba baada ya hapo mke wa Potifa akaanza kumtamani Yusufu akimwambia lala nami. Na tena sio mara moja, ni mara nyingi. Unaweza ukaona kwamba kuna dhambi ambazo zinakuja kwenye maisha ni kama vile fursa au ni kama vile mtu amepata bahati, sababu yule alikuwa ni mke wa bosi wake, ni mtu mwenye fedha, ni mtu mwenye kila kitu, ambaye wakati mwingine angetumia ile nafasi angemwambia nitakupa hata milioni 20 uanzishe kampuni, mume wangu atajua. Lakini pamoja na vile Yusufu alijua kwamba kuna dhambi zinakuja kwenye maisha, kazi yake zinatafuta kuua hatima, majibu ya vizazi vingi ambayo Mungu amekupa. Kwa sababu unaweza ukaona kwamba aliyekuwa na majibu ya dunia nzima kwa kipindi kile ni Yusufu, sio mtu mwingine. Kwamba ni yeye pekee ndo alikuwa anajua kwamba baada ya muda fulani kuna miaka 7 ya shibe, lakini kuna miaka 7 ya njaa, ambayo hiyo miaka 7 mfalme hana hekima ya kutunza chakula, ila Yusufu ndo ana hekima ya kutunza chakula. Kwa hiyo adui alikuwa ameshaona ya kwamba mwenye majibu ya dunia nzima ni Yusufu peke yake, na namna ya kumwangusha ni kumtengenezea mazingira alale na mke wa Potifa, alale na binti fulani wa kazi, alale na binti fulani ambaye anamuita boyfriend. Yeye anasema nimedate naye au natoka naye na date naye. Lakini kinachouliwa ni majibu ya watu wengi. Hakuna dhambi inayokuja kwako for entertainment. Kuna dhambi inayokuja kuua hatima.